Sasa hii maneno ya Tanzania, tukiangalia Tanzania vile walifanya uchaguzi yao, hiyo inawakilisha picha ya Waafrika. In fact, huyu mwanamke Samia Suluhu ameonyesha ulimwengu mzima ya kwamba Waafrika after over 50 years of independence, most of African countries hawako ready ya kutransform, they are not ready to change. Na ile matatizo ya wizi ya kura, ya kupigana na wananchi, ya kuua institution yenye iko Kenya, Tanzania wako tu behind us, wako tu karibu na sisi hapa nyuma. Na huyo mwanamke jana walikuwa na maandamano huko. Hiyo maandamano alifunga kila kitu, alitumia a lot of resources kufungia watu wasitoke, ikakuwa ni kama ni curfew, wakati yeye mwenyewe anafaa kukuwa na sikukuu ya kusherekea utawala wa hiyo nchi. Sasa hiyo imekuwa challenge kubwa sana kwake. Anafaa ajue ya kwamba si vibaya kukataa ama kusema umeshindwa. Ile Samia Suluhu anaweza fanya saa hii ili asaidie Waafrika wengine na asaidie hiyo nchi ni kujiuzulu tu, ajiuzulu, na yule mwenye anakuja akuja na marekebisho ya katiba. Hatuwezi kuwa na nchi ati fulani akitangaza uchaguzi ati ni mwisho, hatuwezi enda kotini. Sasa huyu mwenye anasimamia uchaguzi, yeye ndiye anakuwa ndio jaji mkuu, yeye ndiye anakuwa ni kama hata president. So si tunasema uchaguzi wa Tanzania hakukuwa na uchaguzi, ilikuwa ni drama, ni mtu kufanya kitu kama drama, alafu movie, alafu baadaye ajitangaze kama mshindi. Hiyo ye si kiongozi ambaye anasema alipatiwa mandate na wananchi. Na mimi nataka kuambia, nataka kuomba Mama Samia Suluhu, kwa sababu ni mama mkubwa, yeye mwenyewe siwezi jua kiwango yake ya masomo, lakini vile amebehave on international stage, ameonyesha, amelower the dignity of the people of Tanzania, amelower the dignity of African continent kwa kuonyesha ya kwamba anaweza puuza sheria yoyote ambayo iko hii duniani, kwa sababu Tanzania, they have ratified so many treaties, including the international treaties or the UN Treaty for Democracy. They have ratified all of them. So we don't expect Samia Suluhu atumie mamlaka vibaya, especially tukifanya maneno ya uchaguzi, because yeye sahi is not recognized by the UN, number one. Number two, watu hawamtaki. Number three, maneiba wake ni watu kama sasa Paul Kagame, ambaye yeye ako independent. Yeye kwake at least watu wanampigia kura. I think he's the only person who can speak with authority in East Africa. Angalia mtu kama Museveni. Museveni kwake, we are not going to have an election in Uganda. Hapo Tanzania, hapo Uganda ile kitu inaenda kufanyika on January itakuwa ni movie tu kama hiyo ya Tanzania. Hakuna election pale. Hapa Kenya tunakuanga na election. Hata yule mshindi anasemekana ni mshindi, ni ajaribu aibie kura kwa polling station ama aibe kura na returning officers, lakini hauwezi iba kura vile Samia Suluhu alifanya, ya kwamba unafungia mpaka mtu ambaye mnashindana na yeye. Na hii ndio maana tunasema hata international community hawatusaidii. Sasa hii tumefika to the level where Africans after 50 years, badala ya sisi kuendelea tunarudi nyuma. Na ndio maana tumeuliza, is there any reason for us to celebrate for independence? There is no reason whatsoever which we can say the people of this continent are free to celebrate the independence of their countries. Maybe ukienda South Africa ambao walipata independence juzi, au wako mbele yetu. Hata vile wanafanya maneno. So hizi countries zenye zilipata independence mapema, saa hii Tanzania inafaa ikuwe mbali sana, Kenya inafaa ikuwe mbali sana. Lakini vile nimesema, wizi ya kura na wizi ya mitihani, hiyo ndio imerudisha Afrika nyuma.
Because ukiiba mtihani ya shule unaua social, yani unaua education, unaua kila kitu, unaua all the software that is supposed to support livelihood or human being. So tunasema Samia Suluhu, na tunaambia viongozi wote wa hii bara ya Afrika wanafaa wasimame kitete na wamkatae huyu mama anaitwa Samia Suluhu, kwa sababu yeye akishinda vita dhidi ya wananchi, sisi wote kama continent we are suffering. Sisi wote tukiona mtu mmoja kama huyo ati alichukua uongozi, anafinyilia watu, anatangaza curfew on a holiday, siku yenye anafaa atoke nje acelebrate na watu, acheke na watu, aonyeshe wa Tanzania progress vile anafanya na uongozi yake, yeye ametumia military police akamobilize mpaka Museveni akamsaidia maaskari kutoka Uganda, wakaenda huko ili wafungie watu wasitoke nje. Hiyo tabia ambayo Samia Suluhu anaonyesha ni tabia ambayo iko hii bara Afrika karibu kila mahali. Ni country chache sana tunaweza sema ziko na uhai na iko na ina respect rule of law. Hizo country ni chache sana, South Africa ikiwa ndani. That's why Zuma alishindwa kuongoza South Africa, alihave kuenda nyumbani. So Samia Suluhu kwake hakuna maneno ya ukabila. Watanzania na waomba wajitokelezee vile Wakenya wanajitokelezeanga. Sisi hatufanyangi mchezo. Wajitokelezee waende kwa barabara vile wanasema wanataka kwenda kwa barabara, wasimpatie nafasi. Nayo tunaomba, we are requesting international community to treat Samia Suluhu with contempt. Samia Suluhu must be isolated in all UN meetings. Samia Suluhu must be he must be stopped from using excessive force against the people. Samia Suluhu must face sanction so that they push her into submission. We cannot be having a country on earth which lead a country or a government which look like a terrorist government. Hii ya Samia Suluhu ni terrorism against the people of Tanzania. That is purely terrorism. Hiyo ni ugaidi. Watu wauliwe kwa hiyo kiwango yenye aliua watu. Alikuwa na reason gani ya kuua watu? Tanzania machela chela sikuwa zimejaa watu. Angefungia hao watu baadaye awawachilie. Na akichua nimeshinda na watu wanataka hii maneno. Mimi nasaidia Samia Suluhu zaidi. Aanzishe, akubali, aombe msamaha wananchi wa Tanzania. Wanaweza msamea. Aombe msamaha na awapatie suluhu. Suluhu ni kufanya nini? Yeye anaitwa Samia Suluhu. Please find suluhu. Tafuta jawabu kwa matatizo ambayo inakukumba wewe mwenyewe na matatizo ambayo inakumba nchi yako kupitia kwa marekebisho ya katiba. Ambia wananchi umekubali ulifanya makosa. Ambia wananchi utakubali mkuwe na national conversation, mkuwe na mazungumzo ya kitaifa vile wanataka kuongozwa. Urekebishe hiyo katiba, utoe nguvu ya kukuwa na president, rais ambaye anako na mamlaka mingi kama yenye wewe uko nayo sahi. Utoe nguvu ya kupatia tume ya uchaguzi kukuwa ndio wale wa mwisho kuamua ni nani ameshinda uchaguzi. Ukifanya hivyo, bila shaka najua wananchi wa Tanzania ni kama wananchi wa Kenya. Sisi wote tunajuana. These are our neighbors. We know them. They will listen to you na watakusupport ufanye marekebisho ya katiba so that ukisimama tena, ukishindwa ubebe virako zako uende nyumbani. Wewe mwenyewe au kuchaguliwa na mtu. Mara ya kwanza hayati John Pombe Magufuli wakati alikufa, ikakuwa kwa bahati mzuri sana wewe ukaingia. Ni kama hapa Kenya sasa hii Ruto akikufa, Kindiki atachukua. We cannot say that Kindiki amekuwa elected na sisi. Ni kama vile tulifukuza the former deputy president Rigathi Gachagua, akaenda na huyu akakuwa appointed. Tunajua tu saa hii hata tukitembea tunajua tuko na rais ambaye hana deputy because huyu mwingine alimuappoint, ni kama cabinet secretary aliappoint tu yeye.
So wewe Suluhu, pia wewe ulichukua uongozi kutoka kwa Magufuli wakati aliaga duniani, na tunataka kukuambia ingekuwa vizuri sana umalize kama ama ufanye uchaguzi wa uhuru na haki, ili watu wakuone kama kiongozi ambaye amechaguliwa. Sio kiongozi ati sasa unaenda kuface uchaguzi for the first time na unafanya vitu yenye umefanya hiyo. Wale ambao wamekuzunguka wanaweza kuambia maneno mzuri, wakwambia you can use everything to perpetuate your leadership. Watakuwatanganya. Unaweza tumia mbinu zote ya kukandamiza wananchi, lakini watu watajua. Historia ikiandikwa Afrika, tutajua Samia Suluhu alichukua uongozi kutoka kwa Pombe Magufuli ambaye aliaga duniani akiwa kwa uongozi. Yeye kipindi yake ya pili aliiba kura na akaua Wakenya, Watanzania wengi. Hizo tutaandika hizo vitabu. Kama Watanzania hawataandika, Kenya sisi tutaandika hizo vitabu bila kuogopa. Na tunakuambia wewe, jaribu kuelewana na wananchi wako kwa kupitia kwa marekebisho ya katiba. Usiporekebisha katiba, na sisi kama maneighbors tunasema ile Tanzania wanapitia, sisi tumepitia miaka kama 20 iliyopita. Sisi tulikuwa hapo, sasa tumesonga mbele. Sasa tuko na problem moja ya kupikana na wizi ya kura na kupikana na wizi ya mitihani hapa Kenya. Na ile yenye iko Kenya tunajua Tanzania iko. Tanzania kwanza nyinyi mko nyuma, so whatever we are facing today you come to face later. So we are telling you, as you look for constitution change, muangalie maneno ya kuzuia wizi ya kura. Tukikuwa na viongozi ambao wanaiba kura, lazima wataiba mtihani. Wakiiba mtihani, lazima wataweka wrong people in office. The end result will be the whole country will suffer and the whole continent will be suffering, because if there is no a zero job creation in Tanzania, au Watanzania wana move mpaka Kenya hapa, wanatafuta biashara ndogo ndogo wanafanya. Wakenya pia wanaenda huko. So hatuwezi kubali Samia Suluhu amalize hiyo nchi. Sisi tuna interrelate, hakuna country yenye iko inakaa kama iko island. Na tunasema Waafrika tumerudi nyuma sana. Ukienda Europe saa hii, they are facing extreme environment, the extreme climate change, whereby they experience extreme cold and extreme warm. Sisi hapa tuko na shamba mzuri. Ukienda Tanzania unapata shamba iko mzuri, unaweza lima mahindi, unaweza fanya nini. But instead of focusing on production, tujue ya kwamba the only thing that can save the future generation is doing the right thing. Tumefika mahali tuna misuse resources zenye tuko nazo, alafu tukiharibu nchi, wananchi wakikataa kutukataa, tena tunaiba kura. Tukiiba kura, tunakuja tena tuna promote wizi ya mtihani. Saa hii tuko na madaktari wengi sana Afrika, ambapo hao madaktari si madaktari, wengi wao maybe waliiba mtihani, baba yake alimsimamia akasoma kwa shule yenye ambayo inaiba mtihani, akaenda university, lecturer akanunuliwa, akapatiwa pesa, akampatia akamuaward all the marks. So tuko na watu ambao wanatembea wakijiita we are doctors, but if you ask them, ukiwa daktari, hiyo thesis yenye uliandika ukiwa university, why is it that you can't practice even one article? Kama ni wewe ni unajiita daktari, kama vile tunakutoka na Daktari William Ruto, huwezi kuwa wewe ni daktari na wewe unasimamia inji ambapo unaona wizi ya kura ni kitu mzuri, na wewe unajiita daktari. You can't be a doctor alafu advocate for wizi ya mtihani na useme wewe ni daktari una advocate ya wizi ya mali ya umma, na wewe mtu umefanya research, Ni mtu umepublish kitabu yako, umepublish your thesis on public channels, watu wakasoma. That's why ukikuja madaktari wengi hapa Kenya ukiwauliza kama Daktari William Ruto, mwambie what did you write, dissertation yenye uliandika ukiwa ukifanya nini PhD, hawezi kuambia, lakini they call themselves doctors. That is, ukienda Europe saa hii, ukienda USA, Niliona profesa mwingine akanitumia vile anafunza watoto shuleni, anaitwa Obara, the main professor in Texas University. Akanionyesha vile watu wana struggle kupita mtihani. Watu hawalali ikifika msimu wa mtihani, like 2 months to do examination, people don't sleep. Wanasoma usiku na mchana. They must merit. But here in Kenya, we are encouraging rigging of election, rigging of examination. So watoto wanaiba mtihani, wanakuja hapa ndio madaktari wetu. Mtoto anatoka shule hawezi tibu hata panya, hata paka tu ikigonjeka kwa nyumba, huyu mtoto hawezi tibu na anajiita daktari. Such a kind of nonsense is what is bringing Africa down. Waafrika hawajui ya kwamba kufanya ukweli ni kusaidia future generation. Saa hii hata Samia Suluhu akidestroy Tanzania, anafikiria watoto wake wataishi mzuri? Hata wakiishi, the future generation of Samia Suluhu will suffer the same way others will be suffering. So we are calling upon the international community, reject Samia Suluhu. Samia Suluhu hafai kupata msaada yoyote kutoka kwa mtu yeyote. And anybody who is associated with Samia Suluhu must be the same like Samia Suluhu. That's why Museveni is supporting Samia Suluhu. Museveni is not going to have an election. Museveni alishindwa kitambo sana kwa maneno ya kura, lakini yeye pia afanya akijua miaka yake ya kwenda mbinguni imefika. Hata sisi tutaenda, lakini akiwa na 80 years sahii napata nataka kupikana na mambo ya election, angekuwa sahii ana on forefront ya kuhakikisha kwamba Uganda inaweza have a credible election so that hata yeye kama hayuko nchi inaweza baki. Lakini sasa yeye amefocus vile ataiba kura. Samia Suluhu yeye na yeye aliiba kura, ako mbioni, anataka kusukuma wananchi wasimfanyie chochote, akae mpaka siku yake ya kumaliza. Sisi tunawaambia yeye, Wakenya tutasimama kidete na wenzetu ambao wako Tanzania. Tunajua Tanzania ikianguka, sisi wote tumeanguka na Afrika yote itakuwa imerudi nyuma. So tunaomba watu wote, mtu yoyote mwenye anajua ya kwamba anapenda taifa ambayo inafuata rule of law, taifa ambayo inafuata sheria, lazima akatae maneno ya Samia Suluhu. Na ile ilifanyika jana, hiyo inamaanisha ni ushindi ya wananchi. Wananchi walishinda dhidi ya Suluhu. Suluhu mwenyewe government offices zilikuwa zinafanya, pia ilikuwa ni holiday yake, alifaa kuwahutubia mkutano, hakufanya chochote. So yeye is a limping leader if I describe her in English. So wakati yake ya kwenda nyumbani aende na hajachaguliwa na mtu yoyote, hiyo lazima hajue. Na sisi tukijitayarisha Kenya pia tunaambia viongozi wetu yale inafanyika Tanzania inafaa ikuwe ndio kielelezo kwa kila mtu. Tujipange, tujue sisi tutakuwa aje tofauti na wenzetu ambao wako Tanzania. Sisi tuko mbele yao, tunaonyesha aje mfano mwema kwa hao watu ambao wanapigania mageuzi sahihi. Sisi tulipigania mageuzi, bado tunaendelea, lakini tunasema bado mapambano. Kwa nini? Kuna wizi ya mtihani Kenya, kuna wizi ya kura Kenya, kuna viongozi ambao wanajiita ni wasomi zaidi na ni wakora. So Samia Suluhu mwenyewe masomo yake haijulikani. Mtu aliniambia alifika class 3. Sasa huyo ndi mtu anaongoza watu wote wa Tanzania. Ajue ya kwamba Tanzania iko na watu ambao wamesoma, kisomo yao iko kihali ya juu. Kuna watu ambao wanaheshimu maisha ya watu, na yeye being a woman asikuwe ni mtu anataka kukalia nchi mzima ambayo imesaa viongozi, imesaa wanaume na watu wote, alafu awafanyie madhara wenye anawafanyia. Sisi tunawaombea, tunawatakia kila la heri kwa hiyo vita yao huko ya kupigania haki. Asante.